Mambo vipi mpenzi mtazamaji wetu wa Reignhood Media? Kwa majina kamili najulikana kama Kibibi Salim ama ukipenda waweza kuniita Dakei. Leo basi nimekuja kujitambulisha kama msanii wako na naipenda sana sanaa. Hii ndio kwa sababu nataka kukuletea wasanii tofauti tofauti ili upate kuwajua. Karibu sana katika kipindi chetu cha Get to Know Your Artist. Yaani mjue msanii wako unayemwenzi, unayempenda, umjue kwa undani zaidi. Leo tunamhoji nani? Basi keti na sisi hapa hapa na usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Reignhood Media. Karibuni. Well, karibuni tena katika show yetu ya Get to Know Your Artist, yani mjue msanii wako. Leo ni siku nzuri, siku ya kipekee yani. Tuko na watu wawili mashuhuri sana mjini Mombasa. Si wengine bali ni wanawake waliobobea katika uigizaji katika tamthilia yetu tunayoienzi inayoitwa Pete. Just in case you're wondering tuko maeneo gani, basi tuko Ladig, sehemu iliyotulia, sehemu tunayoienzi kwa dhati yani. Nuru na mamangu, vipi, hamjambo?
Hatujambo.
Si jambo, nashukuru.
Habari za Funzi?
Funzi kuko poa, kumetulia, yeah, lakini saizi tuko break kidogo.
Okay, labda nikiwakaribisha katika kipindi chetu hichi, ningewaomba mujitambulishe, manake wengi wanawajua kupitia tamthilia, hawawajui uhalisia wenu. Sasa labda muanze kujitambulisha, nyinyi ni kina nani, mumezaliwa wapi? Kwa kifupi, tutaanza na mama, labda tumpatie heshima yake. Tuanze na yeye ajitambulishe, anaitwa nani, amezaliwa wapi, alikulia vipi? Naam mamangu.
Shukran. Kwa majina mimi naitwa Susan Kadide Ngao. Nilizaliwa Rabai, Kilifi District na nilisomea huko. Maisha yangu hayakuwa mazuri sana, lakini nashukuru mimi mwenyewe nilikuwa ngangari
Ngangari kinoma.
tokea mdogo, ndio manake toka nizaliwe sioni kama kuna mwaka nilikaa bila kushughulika.
Naam.
Nilikaa pengine wakati nimezaa maternity leave, lakini mpaka dakika hii mimi nafanya kazi.
Au umezungumzia kuhusu watoto mama, labda utugusie, una watoto wangapi?
Na watoto wanane, wavulana watano, wasichana watatu.
Mashallah. Na baba yupo, baba yao?
Alifariki.
Mungu amlaze pema peponi. Okay. Vizuri, labda tutarudi kwako tumjue Bi Nuru kidogo. Mimi namuita Tina, namjua kama Tina. Sasa tumjue labda yeye kidogo, alafu tutarudi kwako mamangu.
Celestine ni mzaliwa wa Mombasa.
Unaitwa Celestine kumbe?
Yes.
Sina habari.
Kwenda. Celestina Nyaga Kivuma. Watu wengi wanapenda kuniita Nyaga, I mean Tina, but Nyaga ni jina langu. Wengi wana confuse Nyaga as jina la babangu.
Surname.
Yes, but Kivuma ndo jina la babangu. Nyaga ni jina nimerithi kutoka kwa nyanyangu mzaa mamangu. Yes. So mimi ni mzaliwa wa Mombasa, nimekulia Mombasa, ni msichana ambaye ameokoka. Yes, anampenda Mungu sana.
Hongera sana.
Asante. Na naishi katika familia ya watu wanne. Napenda kusema hivyo all the time. Mimi, mamangu, babangu na my brother ambaye ni mkubwa wangu, mimi ni mdogo. Yeah, huyo ndo Celestina Nyaga.
Mtoto wa kike wa kipekee.
Kabisa, mamangu ananipenda sana.
Ndio maana unapenda kudeka, mtoto wa mwisho. Vizuri, labda utupatie historia fupi ya kusoma kwako.
Okay, mimi nimesoma, lakini story yangu imekuwa it's so complicated. Kwanza kabisa nimefundishwa under sponsorship tokea niko mdogo, yani I was so lucky that nilipata sponsorship from naanza shule. So nimefundishwa na mama mwingine hapo anaitwa Romina kutoka nje.
Tulikutana tu kibaraka baraka, naweza sema hivyo.
Mungu ambariki zaidi.
Kabisa, maisha yangu yote namshukuru sana yule mama. So amenifundisha, nimesoma mara kwanza na join shule nilikuwa Mbungoni. Tulikuwa tunaishi kitambo sana tukiwa wadogo. There is when I started, nikatoka hapo tukaenda Tezo boarding school, bado niko mdogo, nikasomea primary. Nikaja nikatoka tena Tezo nikaenda shule nyingine inaitwa Masangoni huko kwa Malindi, it was boarding school. Nikatoka hapo nikaenda high school Malindi still, Ngala Memorial Girls.
Okay.
Nikamaliza high school, kumaliza high school nikarudi Mombasa, nikaenda Technical University of Mombasa, nikasoma diploma in mass communication. As I was about to start my degree, ndo kazi ya Pete sasa ikatokezea. So I was like, what do I want?
Kaingia.
Unajua sasa, so nikaamua, acha nijaribu sanaa nione itaendaje. But hata nikiwa high school nilikuwa nishaanza kuigiza.
Yep.
So tayari nilikuwa najua mimi niko na passion ya kuigiza. It started nikiwa high school. So nilipokuja hata Technical University pia nikaingia katika drama. So through writer wetu, I mean director wetu wa Technical University ambaye ni Yusuf Dalu, ndo baraka tu zikashuka, naweza sema hivyo.
Yaani kwa wale ambao hawajui labda Technical University ni Mombasa Poly.
Yes, Mombasa Poly.
Yeah.
Yeah.
That is good. Labda tuingie Funzi.
Yes.
Mama, nadhani una historia ya Funzi kidogo ungependa kutueleza.
Historia ya Funzi. Kusema ukweli sina historia ya Funzi kwa sababu Funzi nimeenda nikiwa Pete.
Hamna hiyo. O, umepajua ukiwa Pete.
Nikiwa Pete.
So mulifanya pilot huko huko Funzi ndio mkabarikiwa. Na after how long mulifanya pilot alafu kazi ikajipa baada ya muda gani labda?
It was kama sio 1 year, ilikuwa 1 year na nusu, si ndio nyanya? Yeah, tulikaa sana sana.
Tulifanya pilot.
Like sasa ni ile ukitaka kuchukua kazi nyingine unaomba tulia, usichukue kazi nyingine, ngoja kwanza.
Nitarudi kwako hapo, ina swali maalum umenitajia, umenikumbusha vizuri.
Sawa, it's okay.
Na mama, ulikuwa unazungumza kuhusu mulifanya pilot.
Tulifanya pilot. Kenda tukakaa mpaka mimi nilidhani haikupita, kashughulika na mambo mengine kwa sababu mimi mwenyewe nina kikundi changu ambacho chaitwa Mwambao Wazalendo Movies.
Haitachukuliwa. Okay. Nishakisikia.
Sasa niko na kikundi changu ikawa twafanya shoot movies zetu. Hata movies zetu za kwanza tuliuzauza, tulikuwa tukifanya movies tukitia kwa kwanza tulikuwa tukitia kwa tape tukiuza, tukaja tukaingilia kutia kwa CD. Halafu baada nishasahau ndio naitwa Pete imepita, twendeni hivi na hivi hivi na hivi.
Ndio Pete unaitwa.
Ndio naanza kujua Funzi, japokuwa my first boy alioa Funzi, lakini mimi siku ya harusi sikwenda Funzi kwa sababu naogopa bahari.
Okay. Na sasa hivi bado umeacha kuiogopa ama?
Sivuki bahari.
Okay, ni kwa sababu haujavuka pande ile, harusi ilikuwa pande ile ingine. Oh, okay. Sawa vizuri.
Lakini ndio mara yangu wa kwanza kwenda Funzi. Kwa hivyo hiyo story ya Funzi yote si baada ya Pete.
Hauna mpaka baada ya Pete. Celestine, umezungumzia kuhusu ulikuwa unaambiwa usichukue kazi nyingine, lakini kwa bahati nzuri ulibarikiwa ukafanya tamthilia yako ya kwanza nadhani Penzi.
Naam. Yes. Yeah. Yes.
Ni Pete ndo ilikufanya ukakimbia wenzako ukawacha mataani mpaka katafutwa Kibibi Salim.
Yani I say ilikuwa dilema nyingine ambayo it wasn't easy. Yani to be honest, haikuwa rahisi kabisa because Penzi ilikuwa tayari ishachukua nafasi katika moyo wangu because nilikuwa nimependa ile tamthilia, nilikuwa nimependa sana. But now Pete is here. Pete ni kitu ambacho tulipea, ni tamthilia ambayo nilikuwa nimeingoja sana.
Kwa na hamu nayo.
Yes, sana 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 sana. So nilikuwa kwa dilema. Unaelewa, like okay, Pete is here, Penzi is here. Nitafanyaje sasa? I remember paka nikimpigia Joma Shibe, yani namuuliza Joma Shibe nifanyeje? Namuuliza mamangu, mama nifanyeje? So yani advice zilikuwa tofauti tofauti, but again nikawei.
Unajua unaangalia.
Waambiwa kuna kuja penzi alafu inafata pete kabla ya harusi.
Yes.
Kwa hivyo tunaanza kwa penzi, tunaenda kuvalishwa pete ndio tuolewe.
Exactly. Tukaanza penzi, tukaambia jamani penzi. Sawa, nivukisheni huku kidogo. So, nikasema kama ni riski yangu acha tu niende nayo, na nashukuru Mungu haikuwa kwangu mimi it wasn't a bad idea. Sababu unajua sometimes unaweza make decision alafu I mean kitu kikatokea ukajutia ile decision ambayo ulimake.
Yeah.
But as for me nashukuru Mungu, yani it was the best idea, naweza sema hivyo. It was the best advice that I took, ama the best decision that I took. Yeah.
Katika tamthilia Pete munaigiza kama mtu na nyanyake. Ni ukaribu gani mwingine ambao munao, ama mumeujenga kwamba umekuwa kama mtu na nyanyake kweli, ama munauchukuliaje? Ningependa kujua.
Nijibu ama atajibu? Nyanyo. Okay, let me utajibu?
Okay. Kimimi japokuwa huyu nilipewa katika Pete kama mjukuu wangu, lakini tulipendana kabla hata hatujaenda mbali na Pete, tukapendana. Sasa hata ikiwa na act, huyu namchukua, yani ni mjukuu wangu wa mtoto wangu kabisa, na mawaidha ninayompatia ikiwa hayashiki na kasirika kweli kweli kabisa.
Na nikuulize swali labda, ashai kukosea kwenye set kwa njia moja ama nyingine?
Hajanikosea kosa kubwa, makosa ya kawaida ya watoto wa siku hizi. Ukimwambia hivi hataki kusikia, afanya yake. Ukimwambia hivi hataki kukusikiza, ataka yake, asema wao ni .com.
Msichana.
Ushaona?
Nyanyo.
Ushaona? Kwa hivyo sasa kunikosea zaidi, hajanikosea. Nikosea mara moja tu, alinikimbia na mimi nikawa mgonjwa, nikawa nazunguka nikimsihi, lakini mwenda tezi na omo ni ngamani.
Marejeo siku zote ni kama
Yeye mwenyewe alikaa huko akafikiria, akarudi pale pale kwa nyanyake. Ushaona? Kwa hivyo huyu nampenda kama mjukuu wangu kabisa, wa damu yangu.
hivyo ni vizuri. Mama, unachukuliaje karakta yako ya kwamba ina mambo ya kidogo tuseme ya kishirikina kama sijakosea? Unaibebaje? Ni kwamba ni mambo yako pwani unayachukulia kiurahisi ama unayachukulia na uzito gani?
Sikiza nikwambie,
Naam mama.
hii karakta yangu kwa Pete sio ushirikina, lakini mtu atafikiria ni ushirikina.
Naam.
Mimi nachukuliwa pale ndio mtu mzima anayejua ile funzi. Na zamani hizo kulikuwa hakuna dawa za kizungu wala nini.
Yeah, za kienyeji
Sasa mimi nikikulia nilikuwa nimefundishwa dawa za mitishamba,
kabisa.
si uchawi wala kitu chochote. Najua dawa hii inaponya hii, dawa hii inaponya hii. Sasa mtu akiona mimi na koroga koroga madawa, aona huyu afanye ushirikina. Hapana, ni kuwa dawa za mitishamba zinapoza tokea jadi. Kwa hivyo mimi najulikana ni mzee ambaye anajua dawa za kienyeji, lakini hakuna ushirikina.
Naam, nimekuelewa vizuri. Na ni pia ni vizuri zaidi watazamaji pia wamekuelewa kwa uzuri zaidi. Je, kuna dawa ya mapenzi?
Dawa ya mapenzi
Manake kuna, I think kuna kipindi ulimpatia Nuru dawa ya mapenzi ikaenda sehemu nyingine tofauti na pale ulipodhamiria.
kulingana na mafunzo ambayo niliyapata kutoka kwa hao mababu na mababu, kuna dawa ya mapenzi. Ukichanganya hii na hii, ukimpa mtu
Tabidi nikupate vizuri. Tabidi nikupate vizuri.
akili yake inakwenda kwa yule mtu.
Tuzungumze.
Lakini sasa hizo dawa zina masharti. Huyu alikuwa hafati masharti. Unamwambia nenda mpaka mahali fulani usizungumze na mtu, ya akitoka yule atakayemuona tu azungumza naye.
Ushazoea kuropokwa Nuru.
Ushaona?
Naam.
Sasa hizo dawa ziko, kusema kweli ziko kulingana na vile tulivyokulia na tukaonyeshwa.
Na ukimpatia mtu inatendeka ukweli. Si Nuru nilipompatia si nitendeka ukweli? Kwa hivyo hizo dawa ziko za mitishamba, lakini mpaka upate wale wazee. Ukipata hawa vijana takudanganya.
Sawa sawa. Tabidi sasa baadaye tazungumza naye vizuri mamangu.
Hakuna wasiwasi.
Kwa hivyo una kipaji cha utabibu kando na uandishi, kwa sababu sio watu wazima wote ambao wana hiyo knowledge ya kwamba kuna dawa za mitishamba zingine ambazo zinafanya hivi na hivi na hivi. Labda unacho kipaji cha utabibu, umebarikiwa.
Hicho kipaji cha utabibu cha mitishamba nimekipata kwa Pete, lakini mimi mwenyewe binafsi sina.
Okay.
Mimi mwenyewe nimesomea kama nasi, ushaona, lakini za kienyeji nilizipata Pete,
Oh. Pete ndo ilikufungua akili ya yeah, okay, yeah, herbal.
ilinifungua akili.
Naomba kurudi kwa Tina.
Naam.
Umemzungumzia Juma Shibe.
Naam.
Kuna kipindi mulikuwa karibu sana mpaka kulikuwa na fununu kwamba mulikuwa na mahusiano ya kimapenzi.
Yeah.
Labda leo tuwekee wazi, ni kweli mulikuwa na mahusiano ya kimapenzi ama alikuwa ni mshauri wako kwa sababu ndo ulikuwa unaingia katika industry ya filamu, alikuwa anakuongoza? Tungependa kujua.
Okay. Nasemaga kila siku ama katika every interview ambao wanafanya. Juma Shibe ni mtu ambaye alinisaidia sana na aliniamini na alikuwa mtu wa kwanza kuni, let me say, alinipatia ile opportunity ya to be on the screen for the first time, yani through him, sababu nakumbuka alinithamini sana akanipatia role katika movie yake ya Dr. Okosovo, of which that was my first time on the camera.
Yeah.
Yani so alikuwa mtu ambaye aliniamini hata nilipokuwa sijiamini. Unajua movie ni kitu ya mtu ambao ameithamini, lazima kama anataka actors atafutie actors ambao anawaamini, but as for me nilikuwa sijawahi.
Yep.
He's just a friend na bado ni rafiki yangu wa karibu sana, but unajua industry yetu ukishaonekana na mtu karibu utaanza kusikia oh wale, oh wale and all that, but hatujawahi kabisa kwa wapenzi na Juma Shibe, never yani, but he's just my good friend na nilimpigia nikimuuliza ushauri because ni mtu ambaye alikuwa anajua step yangu ya usanii vile ilikuwa ina grow at that particular time, so nilifeel ni mtu ambaye anaweza nishauri kitu kizuri ama decision nzuri, that's why nilimpigia simu. But kuhusu mapenzi hapana, yani hata tumuogope Mungu jamani, hapana.
Haijawahi tokea.
Yeah, haijawahi.
It's good umeiweka wazi at least wale ambao walikuwa na hisia tofauti ama na mafikra tofauti imenyoka.
Yes. Kweli.
Labda ni changamoto gani unapitia katika kushoot Pete?
Yeah,
Tukimaliza na wewe mama atatuambia changamoto zake.
okay. Kusema ukweli mi naipenda Pete. Napenda Pete. I love the environment, napenda wasanii wa Pete, napenda crew ya Pete.
Chemistry nzuri.
I just love everything about Pete. Yani na feel niko nyumbani hata kama siko nyumbani nikiwa katika Pete because ni kitu ambacho nakipenda. So ukiuliza kuhusu changamoto, kwa kweli mi sina. As a normal human being kuna vitu ambavyo vinatokea maybe moja mbili tatu, but si vitu ambavyo mimi naweza vita changamoto kwangu mimi, because I believe katika maisha lazima kuna ugumu fulani, but at the end of the day maisha kama yanasonga unafaa umshukuru Mungu. So mimi kwa kweli kuhusu changamoto sina, isipokuwa labda zile location vile ni mbali, ukiangalia ile jua Mungu wangu utoke sijui kwa hostel mpaka ufike location hiyo tu mimi naweza sema ni changamoto kwangu, because hiyo kutembea alafu jua lawaka, or sometimes mna shoot place jua liko juu, yani mnachomeka kuchomeka. But apart from that namshukuru Mungu kwa kweli. Unajua binadamu hawatoshekagi, so kuna yule atakwambia he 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 he, lakini ukimwambia ataacha, hawezi acha, atakwamilia hapo hapo.
Hapo hapo.
Yes, so mimi kuhusu changamoto siwezi sema kama nina changamoto, namshukuru Mungu.
Sawa sawa.
Yes.
Na mama wewe labda changamoto unazopitia?
Kusema kweli, changamoto mimi kwa Pete sijaipata, kwa sababu tuko mahali sote tuko hapo, na wakati unakwenda kushoot ushapewa ile timetable, kesho ushaambiwa utaamka saa ngapi, unajitayarisha vizuri, unaenda. Okay, saa ingine mahali ni mbali, ama saa ingine unaambiwa by 6:30 uwe location, umeamka kuna baridi, Hiyo ndio huwa changamoto. Na kama mimi umri ule uliofika na hiyo baridi asubuhi huwa yanitatiza wakati mwingine. Lakini kwa kuwa ni passion yangu huwa nafurahi sana. Kwa sababu nitakwenda shoot leo, nitalala siku mbili sina shooting. Kwa hivyo na rest.
Yeah, umepumzika.
Ushaona? Halafu na mahali sio mbali sana.
Yeah.
Kama ingekuwa tumepata mahali ni waitwa mahali mbali utumie fare yako nini, hapo ningeona changamoto, lakini kwa Pete sijaona changamoto.
Yeah.
Na labda wanakupatia special treatment kwa sababu wewe ni mtu mzima labda.
Special treatment hakuna. Mimi kwenda kufanya kazi ni lazima ufanye kazi, lakini heshima napatiwa sana. Mimi kama mtu mzima napatiwa heshima. Kuanzia yule aliyenipeleka pale, yule anayenilipa, ananipa heshima kubwa sana mimi.
Siku zote wanakuambia jiheshimu, uheshimiwe.
Kwa hivyo mimi Pete kama niko nyumbani kabisa.
Home away from home wana.
Manake sasa Pete nkuwa ndio nyumbani, manake twakaa miezi mingi nyumbani twaja siku kidogo.
It's true.
Kwa hivyo sasa pale Pete nimepazoea, hata nikipewa nini likizo ya mwezi nafikiri nitakonda. Manake pale ni kula, kufanya kazi, kulala. Huoshi chombo, ufanye kitu chochote. Ni wewe na kitanda chako, uzunguke, ukakae kwa TV ikiwa huendi shooting. Binadamu wataka raha aina gani?
Hamna zaidi ya hiyo.
Kwa hivyo mimi Pete niko nyumbani. Na changamoto lazima ziweko wakati mwingine. Lakini sio zile changamoto za kukufanya mpaka usikie kutoka mahali.
Sawa sawa. Labda turukie katika, labda tuanze na wewe mama. Utueleze tofauti ya Susan Kadide na Bikomo. Mbili tatu, tofauti mbili tatu.
Susan Kadide.
Hata moja.
Susan Kadide ni mpole. Huwa sipendi kusema mimi, wala sipendi maneno na mtu. Mimi kitu napenda ni laptop yangu. Unaweza kunitafuta mwezi mzima usinipate.
Unaandika mwenyewe.
Mimi niko ndani kiamka 6 mpaka 6. Mimi niko hapo. Hata jirani aweza kufikiria nimefanya nini, nimesafiri. Na sipendi kwenda kwa majirani saa yote. Mimi ni kwangu na kwangu na. Sasa Pete, mimi ni nyanya wa kijiji. Matatizo yote huwa naletewa mimi. Kwa hivyo kwa Pete, Bikomo ana kazi nyingi za
Kimbele mbele.
Ataka kuchapwa huyo.
ukiwa na tatizo lako ukiniletea sawa, nikisikia kitu hakikumfurahisha naja kukusomea nirudi.
Lakini kihali halisi ukisikia kitu wala hufuatilii.
Kihali halisi sijateta na mtu hata siku moja. Nikisikia namwambia aseme, aniogopa aje hapa kwangu.
Sawa sawa.
Na nikikuona ushindaje dada, najua umenisema lakini ushindaje, watoto hawajambo. Kwish. Hata ukija mtaani ukiuliza, ambia mwacheni vile vile yule mtu. Hana dhambi na mtu yule.
Vizuri, kuishi na watu vizuri. Kiutu uzima wanasema wenyewe. Labda turuke kwako dada.
Yeah.
Tofauti ya Celestine na Nuru ni gani?
Okay, naweza sema Nuru ni character ambayo kwa asilimia kubwa naweza sema ni Celestine.
Okay.
Yes, kwa asilimia kubwa sana naweza sema ni Celestine. Because sometimes mpaka Tunasoma dialogues zingine tuambiana, kwani huyu writer yaniona nini? Huyu writer yajua maisha yangu, because you feel like una act kitu ambacho kiko kabisa katika uhalisia.
Amenisoma. Yeah.
Because nikiongelea relationship yangu na bibi na Bikomo, it's the same relationship I have with my mother, hata kama sio bibi, but mamangu, yani ni mtu ambaye yuko karibu kwangu, but ni kama rafiki yangu.
Yeah.
So ni mtu ambaye ananishauri, before I make any decision namuelezea, you understand? So nikija maybe kwa upande wa mapenzi, I would say inadifa kidogo, because Nuru ni msichana ambaye hata kama ameumizwa kivipi kimapenzi, yeye bado tu atashikilia pale pale, you understand? Like in a way that hata kama Jasiri amemuumiza Nuru, bado Nuru ataenda kwa Jasiri akilia and all that. But now when you come to Celestine, Celestine ni no, sio kichwa ngumu, but ni karakta ambayo hata muonyesha yule mtu kwa ameumia, atajiumiza peke yake ndani ya nyumba, alie na mamake, you see.
Kichwa ngumu. Ehe. Okay. Yeah.
So I think when it comes to mapenzi kidogo nimedifa. Na ikija kwa upande wa Nuru, si mwanaharakati. I mean, Celestine si mwanaharakati. Celestine ni msichana ambaye ako tu simple social, anampenda Mungu kama nilivyosema, ama Christian. Na when you come to Nuru, Nuru ni mwanaharakati na mtu ambaye anasimamia haki yake.
Yeah.
Ukija kwa Celestine, Celestine ni mpole sana, ni mnyonge.
Ni mnyonge.
Yaani hata akiumizwa si mtu anaambiwa apenda ugomvi. Yaani mimi to be honest sipendi ugomvi na siwezi kuteta. Mimi nikianza kuteta na mtu mimi nitalia. Siwezi kuteta kabisa. I rather keep quiet ama I mean, nitakunyamazia tu because siwezi kurushiana mdomo kwa mdomo. Mwanzo hii sijui usichana kusutana sutana si mambo yangu kabisa.
Na faida gani?
Si, yani siwezi, sina hiyo roho ya kutupiana maneno. I can't, mimi nitanyamaza but nitaumia hivyo. Lakini ukija kwa Celeste, kwa Nuru, neno alimpita.
Ndio.
Labda umezungumzia katika kuhusu mapenzi katika Pete.
Yes. Yes.
Ni ukaribu gani ambao upo nao wewe na Jasiri?
Jasiri is my good friend.
Na labda ukaribu gani unao wewe na Safina, ama anaitwa Sofia, right?
Safira.
Sofia, Sofina, Safira, yes. Wote ni marafiki zangu. Wote ni yani they are my good friends, naweza sema hivyo. Ni watu ambao tumebond when it comes to kazi, although watu wanafikiria mimi na Safira tunachukiana.
Mmevaa uhusika.
Yes, but hatuchukiani. Yani tukishatoka mpaka tunaweza shoot maybe tumesutana. Akisema director sema cut, tunacheka, pale umeniumiza, pale umenipiga kofi, you see, vitu kama hivyo.
Yeah.
But hatuchukiani, they are my good friends. Na wanasema kila siku. Hata nimetoka kupost tu, kuna picha nimepost kwa Instagram yangu nikasema Jasiri is my favorite character on set. Ni mtu ambaye tunajengana sana.
Mbona unanijia maswali yangu? That was the next question.
Okay, ni mtu ambaye tunajengana sana yani. It's never a dull moment tukiwa set na yeye. Kama ni scene ya kulia na maybe sina machozi at that time, ataniambia relax, hold your breath. Yani yes, ni mtu ambaye ananimotivate.
Anakumotivate pia.
Yani nikiwa naye set na feel tu niko sawa. Yes, unajua kuna wale macharacters wengine mpaka una wajuta ni kwa nini umewekwa scene na yeye because maybe hamja bond. You know, vitu kama hivyo vina happen. But when it comes to Jasiri, Karembo, Sudi, Kalume, yani hao ni watu ambaye
Sijasikia ukitaja kiongozi.
kiongozi
John,
Mbura hatuja shoot na yeye sana. So kidogo hatujaingiliana vile. But again when a scene ikija lazima kama tuiperform lazima tuperform. But ni character ambaye mimi na yeye hatujakuwa na ukaribu sana kwa set.
Aha.
Yes.
Lakini unachukuliaje kazi ya Leon Ongaya?
He's a perfect character, naweza sema hivyo. Yani he's just, naweza sema tu yani ni msanii mzuri, yes.
Uhusika umemvaa.
Uhusika ameuchukulia vizuri, ana perform, I think yeye ndo ako na discipline pale set, sijui. He's the most disciplined.
Ah, siku zote nimefanya naye kazi sana na discipline sana.
Yes. Yani ako tu sawa. He's just a good character, naweza sema.
Na labda umzungumzie Aisha Mwajumla kidogo.
Aisha ni according to her character ama yeye kama yeye?
According to her character.
Yes. According to her character ni mwanamke ambaye mpole, anaheshimu ndoa yake, anaficha siri za ndoa yake no matter what. Yani ni mwanamke ambaye anapigania heshima ya mume wake, naweza sema hivyo. Anathamini sana hata kama anajua kabisa mume wake ni mbaya, but again ni mume wako yule ulimchagua, so vile vile alivyo utambeba hivyo hivyo. So ni mwanamke ambaye ni msomi because she's a nurse according to the character.
Na ni character tu unaweza sema ni character positive.
Na mna ukaribu na yeye kipopote?
Yes. Na Aisha sio sana, unajua sasa hivi you shoot Kigamboni.
Yeah.
So most of the time siko na yeye karibu, but we are good friends.
Oh yeah. Oh.
Yeah.
Mama, labda favorite character wako katika Pete ni nani? Nani ambaye uko karibu naye sana kando na mjukuu wako kwenye tamthilia yenu ya Pete?
Yule ambaye niko naye karibu sana ni Sudi.
Chocolate.
Kwa Pete na hata tukiwa nje na Kalume.
Naam. Naam.
Hao ndio watu niko nao karibu sana, hata tukiwa nje niko nao karibu.
Okay.
Japokuwa wengine siko nao karibu, lakini ile heshima yangu wananipatia.
Na nani ambaye unamkubali zaidi, yani katika kuvaa uhusika kando na wewe, najua unajikubali, lakini katika kuvaa uhusika katika Pete, nani unamkubali zaidi?
Mbura.
John Ongaya.
Mbura namkubali akifuatiwa na Msiri. Yaani wameuvaa mpaka ukimwona Msiri unajua huyu ni mzee wa hekima. Hao wameukubali.
Sawa sawa.
Na mimi mwenyewe.
Na wewe mwenyewe. Hiyo haiwezi kukosekana. Labda nimesikia huku nje mara kadhaa kwamba wewe pia ni producer, ni kweli? Kando na kuwa mwandishi.
Mimi ni mwandishi na director.
Okay, ni director sio producer. Okay, hongera, kuna kazi yako nilidokezewa kidogo siku mbili tatu zilizopita kwamba kuna kitu unakifanya na kinakuja kwa kasi nzuri. Hongera sana, sio kazi rahisi.
Shukran.
Karibu.